Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumemaliza mazoezi yetu salama kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Maandalizi yanakwenda vizuri. Tunajua kabisa tunacheza mchezo mgumu wa nusu fainali. Maana mchezo wa nusu fainali haihitajiki alama, tunatakiwa matokeo. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunajua umuhimu wake na uzito wake, kwa sababu matokeo yake ndio yatakayoamua utaendelea kucheza fainali au utaendelea kucheza mshindi wa tatu. Kwa hiyo kwa kuwa tunaelewa hiyo, kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza mechi yetu ya nusu fainali kesho yamekamilika na alhamdulillah vijana wako vizuri.
Karibia kila mchezo umekuwa ukibadili mbinu. Kuna wakati umeanzisha washambuliaji wawili, kuna wakati umeanzisha mshambuliaji mmoja, kuna wakati Corazon alianza namba 10. Mchezo wa kesho ni mchezo tofauti kabisa, kama ulivyosema, ni wa nusu fainali. Ni kwa kiwango gani hasa umejidhatiti pengine kuvuka kwenye hatua hiyo?
Kwanza kabisa tunawaheshimu Police Bullet ya Kenya, ni wapinzani wetu, wamekuja hapa kushindana na mpaka wamefika semi final. Ni timu ambayo unaona kabisa kwamba ina uwezo. Kwa hiyo tunaliheshimu hilo, tunaelewa hiyo. Kwa hiyo mkakati wetu na utaratibu wetu ndio tutacheza kutokana na wao jinsi walivyo, na mbinu zetu zitakwenda kutokana na mchezo utakavyokuwa. Siku zote game plan ya mchezo inategemea na wapinzani wenu wakoje, nguvu yao iko wapi na mapungufu yao yako wapi. Kwa hiyo na sisi pia tutatengeneza kwamba tuzuie ule uwezo wao ambao ndio nguvu yao, na pia tutumie madhaifu yao ambao ndio mapungufu yao kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kwa hiyo taratibu zote za kufanya hivyo na ule utaratibu hasa kucheza mechi ya mtoano, kwa kweli tunamshukuru Mungu kwenye hilo, tumejiandaa vizuri.